Unajua those days watu walikuwa wanashindana sana kwenye content, watu wanashindana sana kwenye ideas. Kwa hiyo naweza kusema ilisaidia au kilichosababisha mpaka nikaweza kupata idea kali kama hiyo ni kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vina drop kipindi kile na watu ambao walikuwa wamenizunguka. Ukiangalia huku Professor Jay kaja na kitu kama Chemsha Bongo, Bongo Dar es Salaam, umeangalia uandishi ulivyoenda, ngoma ilivyofunguliwa hadi ilivyofunga. Huku pembeni nishapiga mimi na mwanangu FA binamu, ingekuwa vipi, sijui umeelewa. Ukisikiza huku mara kula kona Manzese Crew. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anakuja na idea. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa rahisi kwangu kusema kwamba nahitaji kuja na idea, sababu time ile tayari nilikuwa nimeandika Bisho ina relate na real life, tayari nimeandika maisha ya boarding ina relate na real life na mimi nilipopitia, lakini nilisema nahitaji wimbo ambao utaweza kunipatia washabiki mpaka nje ya mjini. Nahitaji wimbo ambao utakuwa timeless, hata kesho nisipokuwepo, hata kesho jina lisipokuwepo, fani ikiisha, huo wimbo uonekane bado una kitu kinaendelea. Ndo idea ya Mvua na Jua ilipokuja. Kwa hiyo mara kwanza ilinipa ugumu kuweza kutenganisha, manake mara kwanza nilikuwa vesi moja inaweza mstari huu ikaelezea mvua, mstari ujao jua. Kwa hiyo nilivyozidi kuwa napata points nyingi za huo wimbo, ndo hapo nilipoona kwamba kuna umuhimu wa kutenganisha. Kwa nini nisiweke mambo ya mvua peke yake, mambo ya jua peke yake? Kwa hiyo tayari nilikuwa nimeweka target ambayo najua hapa nitaelezea hadi Mbeya, hapa nitaelezea mpaka Shinyanga, hapa nitaelezea mpaka Mwanza, sijui umeelewa, Arusha, kwa sababu watu wakisikiliza sasa zile sehemu ambazo natetea mvua wataona kabisa kwamba huyu jamaa kweli ana point, huyu jamaa kweli anatuwakilisha, tofauti na ningekuwa nimeelezea tu kuhusu mjini zaidi. Lakini wakati naelezea umuhimu wa jua kwa mgogo ambaye anauza kahawa mjini, umuhimu wa jua kwa mtu ambaye anauza maji ya kunywa, alafu pia sijawatenga wale waliokuwa vijijini, naelezea pia umuhimu wa kwao na mvua, na wao wasipohitaji jua, kwamba huku kijijini jua likiwaka sana watalima vipi hawa, na manake wasipolima hawa chakula Dar es Salaam akiwezi kufika. Kwa hiyo nilikuwa nimeweka engo ya nchi nzima, wimbo uweze kurelate na kila aliyekuwepo engo yake, awe mvuvi, awe mkulima, awe mfanyabiashara, awe mtu ambaye mwangaikaji wa Dar es Salaam, na hizo nyakati zina favor vipi na zinaweza zikawa na disadvantage vipi kwenye maisha yake. Na ndio maana unaona wimbo mpaka leo kikinyesha tu unagonga, jua likipigwa sana tu unagonga. Kwa hiyo hadi leo, na ndio maana mwisho wa siku sikutaka nionekane faida ni nini, kwa sababu hivi vitu vyote kavileta Mwenyezi Mungu, hatuwezi tukakosoa. Ndio maana mwisho wa siku nyimbo imefunga ikisema kwamba wengine wanasema mvua ndo poa kutokana na mazingira geographically situation walionayo, na wengine wanasema jua ndo poa kutokana na mazingira ya kijiografia waliokuwa nayo. Kwa hiyo vyote ni bora, na ndio maana unaona jua likiwaka watu da bwana, jua kali, mvua ikinyesha sana, mvua tuhitaji yeah.